Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Naomba niwashukuruni sana waandishi wa habari. Kwanza nishukuru pia ofisi ya mganga mkuu wa mkoa Dr. Rashid Mfaume, nishukuru BAKWATA kwa kupitia Shepembe kwa kuweza kutufanya sisi wamoja hasa katika jambo hili la kupambana na virusi vya corona ama virusi uviko 19. Najua kwamba sasa hivi tunakwenda kwenye jamii, na mkumbuke jamii inalindwa ama inajengwa na dini, na dini inasimamiwa na inajengwa na imani, na imani inasimamiwa na dini, na dini mojawapo ambayo inasimamia imani yetu ni dini ya Kiislamu, na BAKWATA ni baraza ambalo linasimamia imani yetu. Sasa sisi tuko hapa MDH kwa sababu tunakwenda kwenye kupambana na virusi vya corona uviko 19, na BAKWATA wamejitolea kuwa mbele kwenye hii kupambana na virusi vya corona, na sisi tumeweza kuwasapoti kwenye kupitia Waislamu kupitia baraza la BAKWATA, kupitia Shepembe, kupitia mufti wetu Zuberi, na sisi tutakuwa nao mpaka mwisho. Na mtanisamehe nimejaacha kujitambulisha. Mimi naitwa Dr. Ali Kaduma, ni msimamizi wa miradi yote ya MDH kwa upande wa Dar es Salaam. Nashukuru sana kwa mwitikio wa upande wa BAKWATA hasa kwa kupambana na uviko 19 na tunapoenda kwenye jamii hasa kwa upande wa uchanjaji. Mmeona takwimu zinazotolewa na waziri wa afya zinaonyesha watu wengi waliolazwa ni watu wengi ambao hawajachanjwa. Watu wengi waliokuwa mahututi ni watu wengi wasiochanjwa, na watu wengi ambao wanapatikana wana maambukizi ya uviko 19 ni watu wengi ambao hawajachanjwa. Sasa kwa kupitia BAKWATA iwe basi mfano kwa mashirika mengine ya kidini ambayo yaweze kujitokeza kutoa hii nafasi ya upande wa wataalamu kuweza kuwafikia kwa urahisi jamii ambayo kuweza kwa hasa kwenye upande wa uchanjaji. Kwa hiyo tunashauri mashirika kama ya kidini kama TEC upande wa Kristo ama mashirika yote ambayo yanaweza kuwasaidia mashirika ya kidini ambayo yanaweza kuifikia jamii kwa urahisi hasa kwa upande wa uchanjaji na kupambana na uviko 19. Itakuwa wamemsapoti rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu hasa kwenye kupambana na hili janga la uviko 19.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alhaji Profesa Muharram Hamisi Wapembe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa. Napenda kwanza kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyotujalia kwa hali na mali kutupa uwezo na fikira kwa ajili ya kulifanya jambo hili, na mpaka leo tumefikia hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Kama mwenyekiti wa jumuiya ya vijana, tumeamua kutengeneza jambo hili kwa lengo kuu kufikisha ujumbe kwa jamii namna gani waweze kujilinda na waweze kujikinga kuhusiana na jambo hili la uviko 19. Hili ni jambo kubwa ambalo linamhusu kila mtu na kila Mtanzania. Kwa hiyo kila mmoja wetu alikuwepo hapa ni awe mjumbe kwa ajili ya kufikisha taarifa hizi kwa wengine, kama ugonjwa huu wa COVID-19 bado upo.
Na tena ni hatari. Tahadhari zote inabidi zichukuliwe. Taarifa mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu, ofisi ya mganga mkuu na wasaidizi wake, tumeelezwa au tumeambiwa namna takwimu na watu wanapougua na wanapoteseka, na serikali inatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuwasaidia watu ili waweze kunusuru maisha yao. Ndugu zangu wanahabari, tusaidieni kusambaza jambo hili kuwa uviko bado ipo, corona bado ipo. Watu wachukue tahadhari kabisa kwa ajili ya kujilinda na kujikinga ili kuweza kunusuru maisha yao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kulibariki jambo hili kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kuwapa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa waweze kulisimamia na waweze kuliendeleza hili jambo. Tunashukuru sana uwepo wenu, ndio umeonesha thamani ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa ajili ya kuweza kunusuru jamii na kunusuru roho za watu kutokana na ugonjwa huu mkubwa ambao uliokumba dunia. Lakini pia tuna support kubwa kabisa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Yeye naye ni mmoja wa watu ambao anapigania sana jambo hili la watu wajilinde na wajikinge. Lakini jambo kubwa kabisa tunaloliendea mbele yetu sasa hivi, twende moja kwa moja katika swala zima la chanjo. Tuhakikishe kila mmoja wetu amechanja kama ujumbe wa mashindano unavyosema, chanja ili uwe salama zaidi. Kwa hiyo ukichanja utamuunga mkono Mufti, ukichanja utamuunga mkono rais wetu pamoja na madaktari wetu na viongozi wetu wa kitiba kama wanapoelezea. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana waandishi wa habari. Toka awali katika jambo hili mmetusapoti sana, na tunaomba habari hizi msifikishe kwa jamii, waelewe makusudio na nia ya jumuiya ya vijana ni kufikisha ujumbe kwa jamii ili wajinusuru na wajiokoe na janga hili la corona. Lakini isitoshe tunaomba wadau, jambo letu kama nilivyosema katika hotuba yangu, jambo hili ni kubwa, linahitaji gharama kubwa kabisa ili kuweza kufikisha na malengo yetu yaweze kutimia. Tunaomba mashirika mbalimbali kama walivyojitokeza MDH, FBI na watu wengine wote, wanaposikia ujumbe huu basi wajitokeze, waje watupe sapoti, watusaidie, wakae na sisi ili tuweze kushirikiana kuweza kufikisha ujumbe huu, ujumbe mzito, ujumbe mkubwa wa kuweza kunusuru na kuokoa jamii. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Teresia Mrema, nafanya kazi na shirika la FHI 360 nikiwa kama mshauri mwandamizi wa masuala ya Uviko 19. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ndio ametuweka hapa siku ya leo, lakini kwa namna ya kipekee kabisa napenda kuwashukuru BAKWATA kwa mchango wao waliojitoa katika kuhakikisha hii elimu ya Uviko inasambaa kwa watu wote. Ni fursa ya kipekee sana BAKWATA kufanya kitu kama walichokifanya leo, ni kitu kikubwa, inaonyesha ni jinsi gani dini ya Kiislamu imeona mchango mkubwa wa chanjo pamoja na kujikinga na janga hili la corona. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru BAKWATA na pia napenda sana kumshukuru Mufti, maana Mufti amekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha tunapigana hivi vita dhidi ya ugonjwa wa corona. Mufti amechanja hadharani, tumeona, ambayo imehamasisha watu wengi sana kuchanja. Yaani tukumbuke kwamba dini ina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha watu wanafanya hizi tabia. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, wito wangu ni kwamba tujiulize, kama kiongozi mkubwa wa dini ameweza kuchanja, tena amechanja watu wakamuona, picha zake zipo, na wameandaa ushindani kama huu wa kuhakikisha elimu inafika mpaka chini, basi sisi Watanzania wa kawaida huku basi tujiangalie na tuweze tukachanja, maana tumeshahakikishiwa hizi chanjo ni salama. Amechanja Mheshimiwa Rais, tumeona amechanja viongozi wakuu wa dini, Mufti. Kwa hiyo tujihakikishie kwamba jamani, hizi chanjo ni salama, tukachanje, tujilinde, tujilinde sisi wenyewe, tulinde familia zetu, huu ugonjwa uondoke ili tuweze tukafanya maendeleo mengine. Maana kama kila siku tukiwa tunaongelea habari ya corona, corona haiishi, hatutapiga hatua kama nchi. Kwa hiyo jamani, tufuate mfano wa rais wetu. Mheshimiwa Rais amechanja, tumeona. Tufuate mfano wa Mufti, amechanja, tumeona. BAKWATA wamefanya kitu kizuri hivi, na imani elimu itafika kwa Watanzania wengi. Asanteni sana. Kama kuna maswali napokea.
Naitwa Dr. Rashid Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tukio ambalo liko mbele yetu ni uzinduzi wa uimbaji wa kaswida zenye jumbe mbalimbali za kupambana na Uviko 19.
Na sisi kama serikali kwa kweli tuendelee kuwashukuru sana viongozi wa dini, kwa sababu tulikutana nao tarehe 21 mwezi uliopita, tukawaomba watusaidie kwa namna wanavyojua katika aina ya ubunifu ambao wanaweza wakaufanya, ili watusaidie kufikisha jumbe mbalimbali kwa waumini, lakini kupitia kwa waumini tunaamini kwamba jamii mzima itakuwa imepata jumbe. Sasa tushukuru sana jumuiya ya vijana ya BAKWATA kwa hiki ambacho wamekifanya. Sisi tunaita kama ni ubunifu, kwa sababu waliweka andiko, waliandika andiko, tukawasiliana na sisi tukawasaidia kuwaunganisha na wenzetu wadau wa maendeleo, wenzetu shirika la MDH. Na kwa kweli nichukue nafasi hii kwa shukrani ya dhati kabisa kuwashukuru sana MDH. Hawakusita kuwasapoti wenzetu viongozi wa dini baada ya kuona kwamba mara nyingi viongozi wa dini wanapopata fursa, wanapowezesha, wamekuwa ni wa msaada mkubwa kwetu. Na sisi kwa vijana ambao wamejitokeza kwenye mashindano haya, sisi tuendelee kuwapa moyo tu, kwa sababu wao kwa wao ni mashindano, ila kwetu sisi tunaangalia ile thamani ya wao kushiriki na jumbe ambayo wanaitoa dhidi ya mapambano dhidi ya Uviko 19. Kwa hiyo tumewasihi hata wale ambao katika mchujo kwa bahati mbaya hawatapata fursa ya kwenda katika hatua nyingine, wasikate tamaa. Tunawategemea sana wakatufikishie jumbe hizo. Wananchi waendelee kuchukua tahadhari ya matumizi ya barakoa, matumizi ya sanitizers, vifukusi, uchanjaji, kuchanja, hilo ndio kubwa sana. Na mimi nimeshukuru jumbe nyingi zinazungumzia kuhimiza watu wakachanje, kwamba chanjo hizi ni salama, chanjo hizi hazina madhara. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea tu kuwashukuru viongozi wote wa taasisi za dini, na nitoe rai kwa viongozi wengine pia wa dini mbalimbali, wa madhehebu mbalimbali, tuige hiki kizuri ambacho kinafanyika. Na tumeona matokeo ya kuwaunganisha, kuwajumuisha viongozi wa dini katika hizi hamasa au afua za kupambana na Uviko 19. Tumeona hata kwa mfano kwenye uchanjaji kwa Dar es Salaam, idadi ya watu ambao wanachanja kwa siku imeongezeka sana. Huko nyuma ilikuwa tunapambana sana, tunachanja watu 800 tu kwa mzima wa Dar es Salaam, lakini sasa hivi tunaenda mpaka watu 6,000 kwa siku. Sasa hii inatupa moyo kwamba kumbe tunavyounganisha wadau mbalimbali, sasa viongozi wa dini, kwa sababu wote sisi ni waumini, ni wachache sana ambao hawana dini, lakini wengi kama sio Muislamu kwenye madhehebu mbalimbali, basi ni Mkristo kwenye madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo niombe tu viongozi wa dini kwamba tuendeleze kizuri ambacho tunakifanya, na pia sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana nao. Wamekuwa wamefanya kazi kubwa sana, pamoja na maombi ya kuombea nchi hii, ya kuombea dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini hiki ambacho wanakifanya nje ya maeneo ya ibada, nje ya misikiti, nje ya makanisa, kwa sisi ni kikubwa sana na tunakiunga mkono.
Kwa majina naitwa Hidaya Hassan Kinega, ni mshiriki katika kutoa ujumbe kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Nimetokea Magomeni. Matarajio yangu ni kushinda kwa sababu mimi mwenyewe kama mwenyewe nilivyojipima najiona nina idea kuhusu uimbaji wa kaswida.
Unazungumziaje mashindano?
Mashindano ni mazuri kwa sababu yanatufanya ambao tuna vipaji ambavyo bado havijaibuliwa kujiingiza ili kuonyesha vipaji vyetu kwamba tuna vipaji na tuweze kusapotiwa ili tuweze.
Tuimbie kidogo.
Chanjo imetufikia, kila mtu kasikia, tuzidi kufikiria, tusiende kwa kusinzia, wengi imetufikia.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia Iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.